Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida kwa chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako ni mama yake na Salama. Mama anaga maneno mengi. Yeye ni mtu wa kufurahi tu, kutoa ushauri, mambo yanaenda mule mule anamuongea yeye. Tupo hapa kupiga naye story juu ya yale yaliyotokea siku ya jana baada ya kuona wale wachawi wawili wamegandishwa, ingawa na wenyewe huwa wanamuita na yeye mchawi. Huyu mama na mchawi.
Aka uchawi mimi wa nini? Na unanipa faida gani?
Yaani yule mama hata siku moja hajawahi kuacha kukuongelea wewe. Siku tu ya leo tumeongea naye na kasema hapana, wewe ndio uliyomfundisha yule mama Hasani kwenda kumkamata mambo ya kichawi.
Nimfundishe Mama Hasani, mimi Mama Hasani na story naye gani? Mama Hasani sijuani naye kwa matandu wala makoko. Yaani sina ninapojuana naye chochote yule Mama Hasani mimi kwanza haka shobo naye pia sina. Na yaani nimefaa kumsupport jana tu nilivyomuona pale anafanya maajabu yake ndio nikamsupport. Lakini kusema mimi nina ushoga na Mama Hasani, aka wa nini mimi kwanza hivi?
Okay, habari
Safi.
za tangu yale yaliyotokea.
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay. Nini sasa kimeendelea huku mtaani kwenu? Kwa sababu nyinyi mnasema ni majirani sana, wewe mama Hadija, mama Hasani. Jana tuliambiwa Hasani ataonekana. Mpaka tunaondoka hatukuweza kumuona. Nini pale kinaenda kutokea?
Alichokosea yule dada, yaani yeye pale pale jana alivyofanikiwa kuwatoa wale, kuwaweka wazi wale. Alitakiwa jana jana apambane mpaka Hasani atoke kwenye muda ule wakiwa ndani ya adhabu. Ushaelewa? Awaelekeze wale, bwana mimi namtaka mwanangu. Wamfanyeje? Wamuopoe amtoe mwanae. Matokeo yake alichokifanya yeye pale hamna. Alichokifanya yeye jana kawaruhusu wale wametoka. Wale leo atakupa mwanao.
Nashangaa sasa bado hajampata tu manake.
Hakutumia akili. Ingawa yeye mwenyewe saizi anatamba, oh mimi asipomtoa mwanangu nitatoa misukule. Usitoe kwanza misukule, mtishie kumtoa hata msukule mmoja, alafu umpate na wewe mwanao. Sababu si umeamua kumdhalilisha. Ili mambo yake yaendelee kuwa wazi, pambana, toa na mwanao. Kwa nini wala wasikupe na dawa za kumtoa mwanao? Wao wanakupa dawa za kumwaibisha. Unashangaa wale wale kule ndo wanamla mwanao nyama.
Wanaweza kawa wanawatumia, wanawachonganisha huko, wanawachanganya, alafu wenyewe.
Mtoto wao kwa anateketea, anakatwa ulimi, anafanyeje? Wewe utafanyaje?
Ni jambo ambalo linatushangaza. Tulitegemea jana tungemuona Hasani au tungeona hata misukule wengine, hatukuona hivyo vitu vyote, tukaona tu tumeishia kuona wachawi.
Ndo hapo sasa.
Pale hata nyinyi mlijipanga kwamba labda mngewaona misukule au
Na mimi nilijua labda ameamua kufanya vile, anamwekea na misukuli yake pembeni pale tuiangalie. Lakini matokeo yake hamna.
kuna misukule, wakaonekana tu wale wachawi, basi mwishoni wamesameana wao kwa wao, wameenda wanaongea wao kwa wao.
Na pale tena kinachoendelea sasa hivi itakuwa ni bifu lao tu wenyewe kwa wenyewe, wamepigana makombola, wamefanyeje, lakini mwisho wa picha Hasani hanaweza asitoke. Na yule alivyojitrendisha atatoa misukule, tumsubirie hiyo kesho. Alotangaza tutatoa misukule, mwenyewe nataka niandae pambe zangu, tukifika pale yani sisi fulu vicheko. Na kesho sitamwacha yule dada, nitamtia hata kofi moja. Ili mradi tu roho yangu ilizike.
Kisasi kwa vile walivyowagandisha au kisasi cha nini sasa?
Wala simpendi tu kiufupi, sipendi matukio yake, simpendi na mwenyewe anajijua simpendi.
Kwamba wewe upendi uchawi au humpendi tu yeye kama yeye?
Simpendi yeye kama yeye, kwa sababu mara kwanza alikuwa anafanya uchawi wake alikuwa anaufanya kwa faida yake. Ila sasa hivi ule uchawi anautumia kuwadhuru wenzake na kuharibu maisha ya wenzie. Kwa hiyo sio kitu kizuri kiukweli. Kiuhalisia tu kwa maisha ya mwanadamu sio kitu kizuri.
Okay. Mama Salama, ulishuhudia live kwa kile kilichotokea siku ya jana. Ukaona pale wachawi wanagandishwa. Yule mama kwa nini amekosa basi aibu ya kusema leo anatoka kwenye media, ametuita sisi tuje tuongee naye yeye?
Aibu hana. Si niliwaambia, nakumbuka hata juzi jana sijui, kwamba yule dada aibu hana. Aibu hana yule atakaa leo tu hapo mnapomuona pale anajifanya ficha ficha uso, badala ya pale kesho mtamuona yuko mtaani au mtamuona tu anajiachia kwenye nyumba yake kwa mbele. Kwa mwingine hata nyumba angeiacha, angerudi kwanza huko kwao.
Kweli.
Lakini yule dada yupo na alivyo hana haya, kumbe akawaita na nyinyi.
Katuita, tumeenda tumeongea naye na kasema yeye sasa naye ameandaa kombola lake, anataka mwaibishe yule mama.
Sisi sasa hivi yetu macho na kuongezea ushashambi. Kwa sababu sisi tumeani pale bwana vitu kama yale vitu vya ajabu ajabu tuseme vya dhulma, Ujambazi, sijui unini unini, vile vyote vina, yaani mwisho wa picha mnarudianaga wenyewe kwa wenyewe. Mnagombana wenyewe kwa wenyewe sababu mnaenda mmezulumiana. Sababu inapoendelea kwa ukiangalia maongezi ya yule mama kwamba tayari kuna dhuluma imepita. Kwa hiyo tayari kuna utofauti.
Vitu vya kiuovu hivi vinakuwaga na dhuluma. Sielewi kwa nini vinakuwaga. Wanadhulumiana wenyewe, wanakuja kuumbuana baadaye. Walifanya, walikuibia wewe pengine, wakafanya vitu vyao, baadaye wanakuja wanaumbuana mbele yako.
Si ndio hicho dhuluma, yani vile tu vya dhuluma vinaendaga kimagumashi magumashi na vinaishaga kihivyo hivyo. Mwisho wa picha wao kwa wao wanachomana visu, wanauana. Mwisho wa picha wao kama wao kama vile wanavyozalilishana kina mama Hadija. Ndio vitu kama hivyo.
Walisema watapeana utajiri kumbe.
Haya, utajiri uko wapi? Mwenzako bado maisha yake yale yale, egemea ulipe. Hamna.
Okay. Siku ya kesho anasema asipotoka tutaenda kuona misukule ikitolewa live. Unategemea kweli mle ndani kuna misukule au muda mwingine ndio ni mchawi lakini wanamsingizia?
Kwa kuwepo ipo, kwa sababu hata yule Juma alivyowekwa msukule alikuwa anaona misukule mingine, hakuona peke yake. Kwa hiyo kwa mpaka hapa ina maana misukule kweli ipo. Ni mambo tu ya kuangalia na kusubiri moto wanaoendelea kuwashiana. Sisi kazi yetu tena kuangalia, kuyatolea macho.
Anaweza kashinda sasa, yani tatizo atashinda huyu mama Hasani, manake anasema hivi na mwenzake kule Mama Hadija anasema lazima alipe kisasi.
Pale sasa kila mtu ana nguvu yake. Nilimwambia leo anapopambana Mama Hadija ajipange. Kama aliangalia, nadhani aliona ujumbe nilimtumia. Sasa kupitia hapo kama kajipanga wataendelea kuendeleza mashambuliano. Kwa sababu hata yule mama naye hayuko vibaya. Pale ni katika kuzidiana nguvu tu, ndio maana kafuma mazingira yale.
Wamezidiana nguvu wakaamua waonyeshane. Yeye mama Hasani anachodai kwamba yeye ana uwezo mkubwa ila hajamfikia mama Hadija. Isipokuwa mama Hadija amekosea masharti ndio maana nguvu zake zimeshuka na muweza. Atamweza mpaka mwisho au ndio hivyo magumashi magumashi, kwa sababu wewe kwenye mambo hayo kidogo huwa unashiriki japokuwa ufanyi sana.
Hapo sasa watajuana wenyewe. Ina maana kama yeye anasema kakosea masharti, ina maana kashawauzi wakuu. Ina maana wakuu wanampa sapota mama yule. Basi atafanikiwa. Kwa sababu wao kama umeshawauzi wakulungu akifuatacho nini?
Inawezekana tukaona misukule live kweli.
Tunaweza tukaiona live.
Tunaweza tukakimbia pale. Hakuwagi na madhara kweli kwenye kutolewa misukule. Mimi sijawahi kuona hata mtu akitolewa tu uchawi au misukule.
Kwa yeye mwenyewe muhusika alofanikiwa kufanya ile tukio, na maana pale anakuwa tayari ana dawa yake ambayo yule msukule hawezi kumzuru mtu, wala hata ukiushika uone chochote, wala uzuliki na chochote. Na pale kwa ile dawa anayoifanya, ina maana pale anatokea kabisa ule msukule afisho ambao unaweza kumgusa hivi ukajua huyu ni fulani. Ina maana kama kakatwa ulimi yule atabaki anakuangalia. Lakini kama hajakatwa ulimi
Ataongea.
ataongea.
Na huyu Hasani kule sasa atakuwa kuna nini kikubwa alichokuwa anatakiwa? Ingawa yule mama alisema hapana, hata wewe mwenyewe ulikuwa unamtaka huyo Hasani umfanyie mambo yako.
Mimi Hasani wa nini? Ni mambo yao tu wenyewe binafsi. Na akishaonaga mambo yanazidi kuwa mengi ndo anajikuta analopoka, ananikashifu, maana ni kunikashifu. Analopoka, ananikashifu, na afu mimi sijali. Kwa sababu najua hayo anayawaza yeye, mimi kwangu akilini mwangu hayapo.
Anasema yeye, yani hata iweje wewe lazima unakuwa unahusika kwenye mambo yake. Yani wewe ni mchawi sana. Anatuambia yani kila tukiongea naye wewe lazima kuhusisha.
Anajitahidi kufanya hivyo. Na hata alivyokamatwa jana nilimuuliza, ulikuwa unasema mimi mchawi? Kwa nini pale ile dawa na mimi si ni nani si nifanye nikadhalilika? Kwamba ile dawa haina nguvu, mimi ndo nina nguvu zaidi.
Hicho tunachoshangaa.
Sio kweli.
Okay, basi kama una maneno ya kumwambia huyu mama Hadija, mweleze kidogo. Huyu mama kila siku tunasema mpeni ushauri, mpeni ushauri. Tunaona kama abadiliki, haelewi sijui.
Maana tunampa ushauri mpaka sasa unamwagika, mwishowe sasa unapoelekea utaisha, alafu tutakuacha uhangaike na maisha yako. Sasa hiyo wewe muda unatafuta ushauri. Kwa ushauri wangu tu ungeachana na haya mambo, ni vita vya kijinga na ni vita vya kujizalilisha. Mtoe mtoto wa watu, maisha mengine yaendelee.